Hakuna mtu kwa
Tumelichukua wenyewe ile moja ambayo amelichukua lile. Tumeliregesha au vipi? Amani? Ile moja tumeregesha eh? Ah, sawa. Bonge ameamua akadefend kule goli lakini amechemsha pia.
Mbona pale kuna giza giza sana pale? Kuna nini pale?
Napiga kona moja nzuri pale. Anatolewa sasa.
Afadhali.
Wanatoka kabisa hapa wana Kapunda. Wanakosa kuitumia vizuri.
Ah, huyo refa ana upendeleo fulani huyu. Ni kama anataka hawa jamaa watufunge. Huyu refa ametoka wapi huyu?
Soweko anapokea kwa kichwa pale. Bwana Kapunda anapiga lauza pale, anakosa mpira. Wanapiga kontra nzuri pembezoni mwa uwanja pale, anapiga chenga na kubali, anaenda chini. Anaenda chini, refa anasema haimo kwenye kandanda hii, inakuwa ni ikabu kwa faida ya mwana Soweko. Katikati ya uwanja anapiga lauza, anaenda chini bado. Wanapata shambulizi Kapunda, refa anasema ikabu. Amepeleka chini mchezaji mmoja wa Soweko na anagaragara chini kwa maumivu. Refa anasema haimo kwenye kandanda, itakuwa ni mpira wa ikabu kwa faida ya Soweko. Unakuwa ni mpira wa ikabu, bila shaka kuwa ni mpira wa ikabu. Mtazamo wa mpira wana Kapunda unanifanya naanza kufikiria mara mbili na kwamba iwapo wataendelea namna hii huenda wakaenda mbali kabisa kwenye mashindano ya mwaka huu. Zingatia kwamba ni wachanga kabisa katika mashindano haya, lakini uchezaji wa mpira unaonekana una ukomavu wa aina yake. Wanaangalia mpira pale chini na wanaangalia kufanya namna gani, wanakosa kuwasiliana. Wanaanza na golikipa pale, wanapata fursa wanakosa kuitumia, wanapata fursa wanakosa kuitumia, wanapiga mpira unatoka nje. Kwa mtazamo wangu, sitaki kusema kabisa, lakini refarii atawasiliana na chumba cha VAR. Kuna malalamishi, lakini msemaji mmoja akasema kwamba referee's confusion is final. Sorry, referee's decision is to be final. Nimeteleza ulimi. Unajua ulimi unaishi mahali ambapo ni pendezi. 3-1. Hadi kufikia sasa mabao ni 3-1.
Wewe unataka wapate mabao ya bure sio? Si lazima wafunge bwana hao, kama wawezani hawezani tu.
Wanaanza haraka haraka hapa kwa shambulizi, golikipa anatokezea
Eh. Huyo rifa amepaonea pale kwetu. Ameonea sana hiyo game. Anataka lazima jamaa afunge pale. Eh.
Mchungaji wa Soweto anauliza chairman wa Soweto, Soweto kunani leo? Chairman anajibu kwamba siku ya punda kufa, sorry, siku ya nyani kufa ni Soweto huteleza. Na leo wanapiga shambulizi, wanapata fursa tena, wanasema mimi ni muumini, ninasema ni muumini kwamba ni kweli miti inateleza. Walipata fursa tena hapa,
Bwaga katikati pale.
Kipindi cha pili kinaendelea, dakika zinasonga kabisa. Anajipinda, anarusha kwa uzuri pale, inapotolewa kwa kichwa pale, anapiga katikati ya uwanja pale, kwenye kamba la kifua pale, wanaangalia pale, Kipindi cha pili kinaendelea, dakika zinasonga kabisa.
Bwaga katikati pale.
Anajipinda, anarusha kwa uzuri pale, inapotolewa kwa kichwa pale, anapiga katikati ya uwanja pale, kwenye kamba la kifua pale, wanaangalia pale,
Angalia
hawa kwa punda, hawa kwa punda hawataki mchezo, japo wana Soweto wanasema hata kama wamefungwa, lakini nao wamewachenga sana hawa kwa punda. Nasema wametufunga, lakini tumewachenga sana. Wanapata ikabu wana Soweto, wana kila kitu wanachokifanya sasa, wana Soweto wanakifanya kwa dharura ili angalau waweze kujikomboa. Kila kitu wanachokifanya